Kampeni ya kuwania kiti cha eneo bunge la Kibra zimezidi kushika kasi, huku wawaniaji wakizuru maeneo tofauti ya eneo hili kuwarai wenyeji kuunga mkono sera zao.
Na vyama vya ODM, Jubilee na ANC viliendeleza kampeni zao kanisani na katika mitaa ya Kibra.
Mwanahabari wetu Gatete Njoroge ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kampeni za mwaniaji wa chama cha ODM Bernard Okoth zilianzia katika eneo la Kamukunji, eneo bunge la Kibra.
Mimi kwanza nataka nilete
Wabunge wa ODM kutoka kaunti ya Nairobi wakiandamana na dadake kinara wa ODM Raila Odinga, Ruth Odinga, walifika hapa kuwarai wenyeji kuunga mkono Okoth ambaye walisema ataendeleza ajenda ya marehemu Ken Okoth pamoja na umaarufu wa ODM eneo hilo.
kutoka Corner Club hivyo hivyo mpaka Mama Okinda na kwenda PAG. Lazima wanasarang'ombe watembee kwa la.
Wakati niliona Uhuru amepatia Mariga kofia, nikakuwa na wasiwasi, nikasema kwani handshake imeisha leo? Lakini nikaona kamanda ambaye ni kigogo wetu hapa Nairobi akasema hapana, yeye kama kamanda ana support nani? Bernard. Kwa hivyo sisi kama ODM hatuna wasiwasi.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna amesema kuwa uchaguzi huo ndio utakuwa mwisho wa muungano wa NASA.
Nimepewa idhini na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe, baada ya hii uchaguzi waandike instruments of divorce. Mimi nimepewa idhini kusign hiyo agreement mara moja, tupeleke kwa registrar tupange hii maneno ya NASA.
Chama cha ANC kilikita kambi katika wadi ya Lindi wakimpigia debe mwaniaji wa chama hicho Eliud Owalo.
Wadozi wamezoea kuja hapa, wananyakua ardhi, leo wananyakua ardhi ya kanisa, kesho wananyakua ardhi ya soko. Mimi nimesema kama wanu nilikuwa kiongozi wenu, maneno ya unyakuzi wa ardhi hapa Kibra tutazika katika kaburi la sahau.
Tumeangazia sera za Owalo na tukaona kwamba ni sera ambazo zinamguza mwananchi wa kawaida.
Na wakati tulichukua Owalo kutoka ODM, ninajua tulichukua mchezaji mzuri sana.
Mwaniaji wa Jubilee McDonald Mariga pia alihudhuria ibada na baadaye kutangamana na wenyeji na kuahidi kuwa atalenga sana kuimarisha maisha ya vijana katika eneo bunge hilo.
Kibra imekuwa kwa opposition ni long long sana. Sasa I think it's time wajaribu pia kujaribu serikali waone maendeleo ile itafanyika.
Uchaguzi wa Kibra unatarajiwa kuandaliwa tarehe 7 mwezi Novemba. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.